Mheshimiwa Mwenyekiti, mbona mpo hapa?
Hapa tumekuja kwa ajili ya kufanya maadhimisho ya miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi na kuanzishwa kwa jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi. Tumekuja kushiriki na watoto wetu katika swala la kuboresha mazingira, tutapanda miti, lakini pia tutafanya usafi. Pamoja na hilo, tutaongelea mambo ya ukatili wa kijinsia ili kujaribu kuhamasisha watoto kuchukua hatua na kujikinga dhidi ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tutaongea nao kwa muda mfupi kuweza kuwaelimisha baadhi ya mambo ili tuweze kulinda kizazi hiki kwa ajili ya mahitaji ya taifa ya baadaye.
Ni wazazi kutoka Chama cha Mapinduzi kata ya Goba wametembelea hapa kwa ajili ya kushiriki usafi wa mazingira, kupanda miti, lakini pia kuongea na wanafunzi kuhusu ukatili wa kijinsia ambao ni katika sherehe yao ya kuzaliwa kwao kwa jumuiya hii katika chama tawala.
Karibisha wageni ambao mnawaona mbele yenu kuja kuzungumza na ninyi. Sisi tunawapenda, nao pia wanawapenda. Kwa niaba ya mwenyekiti wangu ambaye ni William nani Francis Madege, ambaye amepata udhuru siku hii leo hajaweza kufika, nami nisimama hapa kwa niaba yake kuwakaribisha wageni, nanyi mwapokee, msikilize kila wanachokisema, mkitilie maanani. Mmesikia eh? Msipige kelele, mkae kimya kuwasikiliza wageni wanatuambia nini. Kama mwalimu alivyosema, amefanana fanana na nani? Na nani? Ehe, kwa mkiwa na jambo lenu la kumlilia Mama Samia Suluhu Hassan, mnaweza pia mkawalilia wageni, nao wakamfikishia taarifa, nao wakalitendea kazi. Mmesikia? Haya, karibuni wageni.
Okay. Leo tukiwa tunaadhimisha miaka 46 ya kuzaliwa kwa CCM, kata ya Goba tunasherehekea hapa tukiwa katika shule ya msingi Goba. Tupo na watoto wetu, wanashukuru sana kwa yote ambayo Mheshimiwa Mama Suluhu Hassan ameyafanya, lakini kuna machache ambao wanaenda kusema pamoja na mama yetu, na Chama cha Mapinduzi kiko hapo kwa ajili ya kuyasikiliza. Karibu sana mtoto, jitambulishe jina lako na useme.
Kwa majina naitwa Adija Saidi Musa, mwanafunzi wa shule ya msingi Goba na somo la 5A. Nashukuru sana Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa mema yote anayotufanyishia hapa Tanzania. Naombi moja kutoka shule ya msingi Goba, kutoka wanafunzi wenzangu, tuna upungufu sana hapa shule ya msingi Goba ya madawati, na kuomba mama tusaidie ko, najua unatusaidia mengi sana hapa Tanzania, tunakuomba tusaidie ko madawati hapa shule ya msingi Goba. Je, ombi langu.
Asante sana.
Jina naitwa Mariamu Hashim Abdalla, nakuja kuomba ombi kwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamuomba tuongezee vitabu mashuleni.
Okay, asante mtoto mzuri, mama yetu ni msikivu na Chama cha Mapinduzi kiko hapa kwa ajili ya kutekeleza. Asante.
Kwa majina yangu naitwa Margaret Samuel. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwa ombi moja kwa wanafunzi wote waliokuwepo hapa, tunaomba tuongezee walimu. Unakuta walimu ni wadogo, fa wanafunzi ni wengi kuliko walimu. Tunaomba tuongezee walimu.
Kwa majina naitwa Usechele Elias Chilima, nasoma la 4B. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, ombi langu ni kwepo, tunaomba tuongezee madarasa, wanafunzi ni wengi, madarasa ni madogo. Ndio ombi langu, nashukuru kwa hilo. Tuna wanafunzi 292.
200 au 200?
200. Darasa ni dogo.
Darasa moja.
Ndiyo.
Oh, haya. Asante sana eh.
Asante.
Tunashukuru sana. Basi nimkaribishe mwenyekiti wetu aweze kumalizia tuweze kuendelea na nani nyingine.
Leo tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2023 tuko kwenye wiki ya maadhimisho ya miaka 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kuzaliwa kwa jumuiya ya wazazi ya CCM hapa nchini kwetu. Na sisi katika kata ya Goba tumekuwa na programu ya siku tatu. Tumeanza Jumatano kwa kuchagua mashule baadhi na kwenda kuongea sana sana kuhusiana na mambo yanayohusu ukatili wa kijinsia. Tumetembelea shule nyingi za kata yetu ya Goba, na katika kutembea huko tumemaliza leo kwa kufanya shughuli zifuatazo hapa shule ya msingi Goba. Tumekuja kushiriki usafi pamoja na wanafunzi, tumepanda miti, lakini pia mwishowe tumetoa elimu hiyo hiyo ya kujikinga na ukatili wa kijinsia kwa watoto wetu. Hiyo elimu ni muhimu kwa sababu hawa watoto wetu ni taifa la leo, lakini ndio viongozi wa kesho. Tusipowajenga vizuri sasa hivi, tutaweza kuwa na taifa ambalo sio makini sana. Tutajikuta tuna wanaume wanaoa wanaume, wanawake wanaoa wanawake, tutakosa mababa, tutakosa mamama, tutakosa watu wa kuwalea na kuimarisha taifa letu. Tumepita sehemu mbalimbali, tumepokea changamoto ambazo tumeziona: upungufu wa madawati, upungufu wa madarasa, upungufu wa matundu ya vyoo. Tumechukua hizo changamoto, tutazipeleka kwa vyombo husika, na sisi wenyewe kama wazazi, sisi wenyewe kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi tutashiriki kwa namna ya pekee kuweza kusaidiana na serikali yetu kutatua changamoto tulizokutana nazo huku. Tutaendelea kuwasiliana na viongozi wa mashule ili tuweze kuhakikisha kwa namna gani tunaweza kuwasaidia kuepukana na changamoto mbalimbali. Kuna changamoto ya vyakula mashuleni. Hiyo ni programu ambayo imeshaanzishwa na Wizara ya Elimu. Kwa hiyo sisi kama wazazi pia tutaendelea bega kwa bega panapokuwa na michango na ushauri na vitu vingine, sisi kama wazazi tushiriki moja kwa moja. Kwa hiyo wazazi kama jumuiya, majukumu yetu ni manne: malezi, mazingira, elimu na afya. Kwa hiyo katika kutembelea mashule tumetimiza at least majukumu matatu kati ya manne, na tumetimiza yote manne, kwamba tumeshiriki katika utunzaji wa mazingira, lakini tumeangalia mazingira bora ya kujifunza watoto wetu. Tumeshiriki katika kutoa semina ya malezi hiyo ambayo inahusiana na ukatili wa kijinsia. Tumeangalia mazingira ya elimu, namna gani watoto wetu wanafundishwa. Lakini mwisho pia tumeingia kwenye afya, ambapo tumeongelea afya ya uzazi, kwa sababu tukiongelea ukatili wa kijinsia tunagusia pia kuzuia watoto kupata mimba za utotoni au kufanyiwa vitu vingine ambavyo vinaathiri sana elimu yao ya uzazi. Kwa hiyo tumekava nafikiri vitu vyote vinne, na tunamshukuru sana Mungu kwamba tumefanikisha kwa upande wetu kama wazazi kata ya Goba. Mimi nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru rais wetu, mwenyekiti wetu wa chama kwa namna alivyotupatia miongozo.
Tumepokea miongozo kutoka juu ya nini tukifanye kwa wiki hii, na sisi tumefanya kulingana na miongozo ya Chama cha Mapinduzi na jumuiya yake. Tutaendelea kutoa ushirikiano kwa mwenyekiti. Mwenyekiti ajue kwamba ana jeshi imara nyuma yake. Sisi kama viongozi wake tutaendelea kusupport na kuweza kusukuma mbele hoja na ajenda ambazo mwenyekiti atakuwa ameziweka kwa ajili ya kusukuma mbele chama, lakini kuliongoza taifa hili. Niwashukuru pia viongozi wenzangu tulioambatana nao katika kufanya maadhimisho haya. Kuna wengine wameshindwa kuja kwa sababu ya changamoto mbalimbali, lakini walioweza kuja wameacha mambo mengine ili kuja kuungana na sisi. Hii yote ni katika kuitenda kazi ya chama na kuendeleza taifa letu, hasa hawa watoto ambao tumekuja kuonana nao leo na kufanya hivyo vitu ambavyo tumevitaja. Kwa hiyo tunashukuru sana uongozi wa shule mbalimbali tulizotembelea, lakini pia zaidi tunashukuru sana uongozi wa shule ya msingi Goba kwa kutukaribisha na kutuandalia mazingira mazuri ya kufanya vitu vyote tulivyofanya leo. Tunashukuru sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Mama Samia safi! Mama Samia safi! Mama Samia safi! Mnasema safi sana. Mama Samia safi! Mama Samia safi! Goba oye! Ubungo yetu! Asante sana.
Asanteni sana, asante mwalimu mwenyekiti. Haya, watoto mpo? Elimu vipi? Sasa kama elimu poa, nyie mnamfahamu Mama Samia Suluhu Hassan? Yeye ni nani? Rais wa wapi? Mnampenda Mama Samia Suluhu Hassan? Mnampenda? Wanaompenda Mama Samia Suluhu Hassan, nyosha mikono. Fanyeni hivi. Sema Mama Samia Suluhu Hassan oye! Rudia tena. Semeni hivi, asanteni kwa kutupa elimu nzuri. Mama Samia oye!